DJASA DJASA. Hili ni jina ambalo ni maarufu sana kwa watu wote ambao mmekuwa mkifuatilia sana michezo ya kuigiza, ya kuchekesha ya Congo, haswa Bukavu, Goma, Uvira na kadhalika. Yale maeneo ya kule kuna mtu fulani ambaye anaitwa DJASA DJASA. Ni kati ya watu ambao wameumizwa na ujumbe ambao umesambaa sana. Yaani ni katika lugha nyingine wanasema ujumbe ambao umeenda viral kwenye mitandao ya kijamii haswa WhatsApp. Alikuwepo mwanadada fulani ambaye alikuwa akitoa maelekezo kwamba ukamate Biblia, ufungue Biblia yako, utafute kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Ukipata kanywele fulani, vile kanywele kale ukaweke kwenye juisi au maji alafu unywe. Hiyo hapo ndo dawa ya corona. Upande wake yeye DJASA DJASA amechukua Biblia yake kama kawaida, maanake kila mtu amekuwa akiogopa ogopa sana na ile swala la corona, na watu wote wamekuwa busy sana kuhakikisha kwamba wanapata dawa, maanake hawajajua kwamba mpaka leo hii hatujajua kwamba bana dawa ni ipi. Kwa hiyo kwa upande wa DJASA DJASA, yeye amechukua Biblia yake kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Alichokipata kwenye Biblia ni habari nyingine kabisa, tena ni habari nyingine. Hebu ngoja tumsikilize kwa pamoja, alafu tumsikie, manake amekuwa akilia sana, amelia kweli. Labda inawezekana kwamba tutatafuta jinsi gani ya kumnyamazisha, manake analia kabisa bana.
Ndugu, mimi nakuya mbele zenu, mimi nakuya kubalilia, mnisaidie. Kuko dada mwenye alituma message ikanasema mtu akipata nywele mu Biblia manake akaikunywa mumai wala muji wala muchai hatapata corona na jamaa yake. Sasa mimi nafungula Biblia yangu kuanzia mwanzo mpaka Genese, mimi napata nywele kila verse kwako bunywele butatu ya bunywele buwili ya bunywele buine. Sasa nilikuwa naomba watu angalilie ule musika juu alisema kanywele kamoya. Sasa zikakuwa za mingi, itakuwa ni rufuatano wala itakuwa ni mikoshi. Hivi tuko hapa kwa magoti na jamaa yote, hatuyajua kama tutashikamata mu hii vitu mu epidemi. Kwani tunaangalia sasa nywele yenye na jigunja jigunja sasa iko mzaburi. Oh. Bwana ni mchungaji wangu. Basi ni za mingi sasa, sie kuanzia munani mwanzo mpaka mwisho tuko napata kila fasi kanywele, kila fasi kanywele. Sasa ule dada atuambie parido ni nywele moya wala ni nywele za mingi, akwe wazi mwele ujumbe. Tulishatetemeka, corona inatutetemekesha sie wote, familia yote. Basi watuchunge basi tupate neno ya mwisho kutoka kwa ule dada mjumbe.
Yule dada yuko wapi bana? Yule dada na kutafuta Red Pro Media na kutafuta we dada, wewe ambaye ulisambaza ujumbe kwamba bana tukipata nywele kwenye Biblia tuinywe, tuichange kwenye juisi au maji alafu ndo tunakunywa. Dawa ya corona. We dada, wewe uko wapi? Tunakuhitaji, tunakuhitaji, manake ujumbe wako umefikia kila mtu. Mpaka DJASA DJASA ametafuta, amekuja kuangalia, amekuta manywele na manywele. Sasa hajui kwamba bana okay, akinywa tena ndo nyingi. Atakuwa ndo hivyo amejioverdose au ni nini eh? Manake tunatakiwa tukunywe dawa kwa kadiri maelekezo wametuambia. Ukiambiwa bana kunywa kidonge kimoja, sio wewe nyumbani uzidishe vidonge viwili, madhara yake utakayopata ni kifo. Kwa hiyo yeye amepata manywele, sio kanywele. Lakini ndio hivyo bana, kwa wewe ambao umekuwa na pia umesikiliza ujumbe kama huu. Kwa maana unajua bana, kumekuwa vitu fulani ambavyo vimekuwa vikiendelea sana hapa duniani ambavyo vinashangaza, lakini ndio hivyo. Tumekuwa tukiona South Africa kuna watu mapasta ambao wamekuwa wakiwapiga watu mateke. Anapiga mateke kwamba bana okay, natoa pepo chafu, eh? Kuna wengine wamekuwa wakiwaspray, wanawamiminia nani makemiko ya ajabu ajabu sana.
Vitu vingi vingi sana ambavyo inawezekana hata wewe pia umenisikiliza pale ambavyo ushawahi kuvishuhudia mapasta wakiwa wanawafanyia watu. Vitu vingine vinashangaza na vinaogopesha kabisa. Unahisi kwamba kweli mimi ndo ningekuwepo hapa bana, kweli ningefanyiwa hivi. Kwa una mtazamo upi? Unafikiri kwamba bana hii nywele inatibu? Umeshaijaribu? Tuambie kama ulijaribu ulipona na saizi ndo umejiamini kwamba una corona tena? Lakini ujumbe kama ulicha kwamba wana upo kwenye comedy comedy, lakini ndo hivyo, una ujumbe kabisa ambao upo serious. Ni lako wewe kuuchukulia kwa makini na kuangalia na kutafakari, manake ni muda wa kutafakari, kuangalia angalia kila kitu ambacho unakipokea pokea. Kuna vitu vingine ambavyo unapokea pokea ambavyo unatakiwa uvifanyie kazi kabisa. Sio kila kitu bana, okay, changanya hiki na hiki, ushachanganya. Changanya kile na kile, ushachanganya. Manake kumekuwa na watu ambao wamekuwa pale kwamba bana, hii ndio dawa ya corona. Kwani bana ninyi mnaochanganya mmeshaumwa corona? Kama ni dawa ya corona, wewe tayari umeshaanza kutumia hiyo dawa ya corona. Umeshaumwa corona? Ndio swali lingine la kujiuliza. Manake kama ni dawa ya corona, basi imsubiri yule ambaye atakuwa ameumwa corona ndo atumie ile dawa. Sio kwamba hii ni dawa ya corona na wewe tayari umeshaanza kuitumia na wakati bado hujaumwa corona. Hivi ni vitu ambavyo mnatakiwa mvifikirie tena na tena, kwa maana msije kujikuta kwamba mnafanya mistake. Kuna watu wengine ambao nimeshuhudia hapa, nimesikiliza habari kwamba eti baada ya Trump kuagiza kwamba eti bana chloroquine ndio itakuwa inasaidia watu ambao wana ugonjwa wa corona, wao walienda kununua chloroquine na wakaanza kuitumia. Sasa unaitumia unaumwa corona? Jamani, tuulizane tena. Wewe unaenda kusanya madawa na kuweka nyumbani kwa kuanza kuwahimiza watu mwanze kuyatumia. Je, mmeshaumwa corona? Na vile vile bana, kuna mvuke saizi ambao umekuwa ukiendelea. Mvuke kwamba bana watu mnajiweka pale kwenye mvuke kwa ajili ya kutoa nani. Hata Afrika tunajua kwamba bana mvuke mlikuwa mnaitumia pale tu kwamba bana mtu anaumwa malaria ndio hivyo bana anatakiwa awekewe mvuke kwa ajili ya kunini ya kumtibu, Na mvuke kuna muda ilikuwa inaponesha na kuna muda labda inawezekana malaria yako ni kali inabidi tena bado utaendelea kutumia dawa hivi kwamba kupona. So sasa hizi nimekuwa nikishuhudia watu wakiwa wanafanya mvuke, hawajaumwa, wako zao sawa tu, lakini kwa sababu hiyo hofu ya hii corona unajikuta mtu anajiingiza kwenye mvuke, anaingia kwenye mvuke bana. Mvuke sio jambo la kuchezea. Mvuke bana pale inabidi bana kuna wengine ambao nahisi sijajua, lakini nafikiria mvuke hata inaweza kamuue mtu hiyo. Maana pale waga unapambana na hewa fulani ambayo ina joto kali ambayo inakuingia ndani ya mwili, ambayo aise usipokuwa makini unaweza ukakata japo hata pumzi. Sitaki kukataza watu wasifanye hivyo vitu, lakini pia sitaki kuwashauri watu wawe na vimbelembele vya kutumia vitu kama hivi na wakati bado hawajajiamini, hawajajijua kama labda hata wana dalili za kuumwa. Mtu mzima tu zako unajiona bado una afya nzuri, ushaanza kwenda kujifungia kwenye mamivuke nini, hata mafua huna, hata kikohozi huna, hata nini yoyote ile huna. Jamani, tuweni makini sana, maana yake ndio hivyo. Red Pro Media najua bana sasa hii bado tunaendelea kuangazia angazia mambo ya corona, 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 lakini pamoja na hivyo tunapoangazia mambo ya corona tunawasii sana msije mkapoteze maisha na vitu vingine kwa ajili ya kuhofia corona, alafu corona yenyewe bado ikabaki zake pale tu. Afadhali basi ufe tu kwa hiyo corona, Kwamba nilijaribu, nilipata corona nikajaribu hiki na hiki na hiki, lakini mwisho siku ilinipeleka, kuliko kwamba uje kupelekwa na matry zako ambazo uko unazifanya kwa kuhofia corona wakati corona yenyewe bado haijakupata. Ndio hivyo bana, hapa ni Red Pro Media, hadi kwa wakati mwingine.